Kwa hiyo hapa haya madarasa matatu yawekeni kwenye mkakati, myaingize kwenye kamati ya fedha ili tuweze kutafuta hela.
Sawa.
Vinginevyo hapa haya madarasa yatakiwa kutumika, vinginevyo tufunge shule. Maanake hakuna madarasa na watoto wameenda likizo. Sasa wakirudi wanakuta madarasa hayapo. Mimi nadhani tujenge madarasa mapya matatu. Yale yako mangapi?
Matatu.
Matatu.
Matatu pamoja na ofisi.
Matatu na ofisi moja, maanake around milioni 30. Tutazitafuta tuzijenge hizo. Sawa eh?
Sawa.
Tujenge madarasa haya. Vinginevyo hapa watoto na haya yasitumike tena. Tutaua watoto. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo, halmashauri tengeni shilingi milioni 30 tuweze kujenga. Naamini kwamba tuna fedha ambazo zipo kwenye mapato ya ndani. Lakini wakati huo huo kama itawezekana, tengenezeni mpango kazi, tuweke nguvu ya pamoja tujenge haya madarasa. Na umwambie mkurugenzi tuweze kuona namna gani jinsi ya kukamilisha darasa.
Sawa.
Hali sio nzuri kwa sababu watoto wamefunga shule wanarudi shuleni muda sio mrefu. Matokeo yake matatizo yatakuwa ni makubwa.
Kama kampuni tukiwa ni sehemu ya kuhamasisha maendeleo ya jamii, Mheshimiwa DC niahidi tutatoa mchango wetu. Kwa kuanzia tutatoa mifuko 75 ya simenti. Hii ni mchango wetu wa awali ili uweze kuhakikisha yale madarasa yanarudi katika hali nzuri, Mheshimiwa DC, ili vijana wetu waendelee kusoma.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.